Kuna ukweli usiofichika, maisha si ndoto tu, njia zenye majaribu.
Da, hapa mademu wangu wote wawili nishawapigia. Kwa pale nikiwacheki pale akija hata wawili unyama. Aweza akakosa hata mmoja. Ngoja nimpigie Feti aje pale. Ah, inaita tafadhali. Huyu Feti aweza akazingua. Eh, hello.
Hello?
Eh, wife.
Niambie kipenzi.
Safi kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, safi kabisa mwenzio nimekumisi hapa hatari.
Oh baby, wow, I miss you too.
Ah, yani nimekumisi mpaka najisikia vibaya, yani kani sikuumwa hivi.
Hey, jamani. Mbona unanitamanisha kama nije.
Sasa unasikia baby?
Mm.
Eh, mimi nimetoka natoka nyumbani hapa sasa hivi.
Mm.
Fanya basi njoo tukutane kwa 4G. Si unapajua pale?
Yeah.
Eh, basi njoo nyumbani kwake maana kusubirishia baby, nimekumisi hatari mno mwenzio.
Sawa mpenzi, ngoja nije.
Ah, na ninavyokupenda wewe.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Nakuja hata usijali.
I love you baby.
I love you too.
Aya, aya, basi nakusubirishia pale.
Zikivunjika vipande, moyo bado
Sawa kipenzi.
Haya, poa.
unaweza kuota upya. Ukweli huwa maisha, hauna pazia, hauna kificho.
Damn it.
Kuna ukweli usiofichika, maisha si ndoto tu, njia zenye majaribu, ndipo tunapojifunza kusimama. Ukweli huu wa maisha hauna pazia, hauna kificho, ni machozi na tabasamu ndizo zinazoandika safari yetu. Wapo wanaoanguka na wapo wanaosimama tena. Hakuna aishiye bila kivuli, lakini nuru huja mwishoni. Hata giza likiwa nene, tumaini halikufichwa. Ndoto zikivunjika vipande, moyo bado.
Unaisha kubali, ngoja nimpigie na Blandina, maana akizingua huyu natoka na huyu. Ngoja nimpigie hapa. Si mzee wa Mido Kisheti. Ah, unasikia? Sasa naomba ufanye hivi. Hayo mafaili yote hakikisha unaweka kwenye kompyuta. E, hamisha kwenye kompyuta ili kesho watakapokuja wale wawekezaji tuweke mambo yawe sawa. Alafu hii jambo sio la kuelekeza mara moja mara mbili. Mbona nishawaambieni kwamba mafaili inabidi yakae vizuri hapa ofisini jamani. E, hakikisha unaweka vizuri. Ah, sawa sawa. E, hakikisha mafaili yote unaweka kwenye kompyuta.
Baby, unaongea na nani?
Hebu sikiza kidogo. Namaliza kuongea na simu afu ndio.
Mbona
Unasikia? Eh, fanya kama nilivyokuambia. Ah, nitakurudia dakika 5 naomba. Ah, sawa sawa. Mke wangu. Naongea na watu wa kazini hapa. Shida iko wapi sasa?
ina maana kazini kwako kuna mtu ambaye anaitwa baby?
Mbona msikia baby au hujasikia vizuri hapa?
Hapana, nimesikia mtu unaongea nani baby.
Mimi nilikuwa naongea na watu wa kazini. Nilikuwa nawapa maelekezo ya kiofisi. Sasa nini?
Hapana, mume wangu.
Au nisiongee tena na watu?
Mume wangu zamani ulikuwa unanipenda sana. Kwa nini sasa unanifanyia hivyo?
Ah, sio hivyo, tusiishi hivyo. Unasikia mke wangu? Tusiishi hivyo.
Hapana, unachofanya sio kizuri.
Hizi ni simu za kikazi.
Hafu jali, hizi ni hisia za mtu. Kwa nini unanichezea hivyo hisia zangu?
Sasa unaleta hisia na mambo ya kazi.
Hapana.
Unaleta hisia na mambo ya kazi.
Hapana, unitendei haki mume wangu. Unitendei haki.
Kivipi? Nisikutendea haki kivipi sasa?
Unitendei haki mume wangu.
Au unataka nifanyaje?
Hapana, sio kusema ufanyaje. Usinifanyie hivyo unavyonifanyia. Ina maana kazi kwako kuna mtu ambaye anaitwa baby?
Unajua mimi nakushangaa sana. Tunagombana kila siku, mambo yenyewe ndio haya.
Hata kama mume wangu, ila kwa hili litanishinda.
Haya, kama utaona linakushinda sawa.
Ila mimi nilikuwa naongea na watu wa kikazi na usiniingilie ninapoongea na watu wa kikazi.
Sikiza nikwambie mume wangu, kama umenichoka ni bora unirudishe kwetu.
Chukua vitu ondoke.
Misi wanama.
As it rain, merit.
Oh, ah, oh, la, la. Ai, siku zote nakusamini, nakuombea kwa Mungu.
Mbona kama hivi sijakaa poa? Ngoja nirudie kwanza, itakaa tu. Katoto kazuri katamu kama keki, kalivyo beauty kama giblo yenye venti, kukaacha sijui kiukweli siwezi, kitandani fundi acha nikape vyeti, au nitoki akilini na kwenye moyo. Baby nitakupa nini au maokoto, kwako nitasema nini, mi sina neno, ainiingi akilini kwa michepuko na mahaba ya kiini, kiuno cha kingozi, nasema kweli mwingine misimu, we mzuri kama jini, unanijiaga ndotoni, tufunge ndoa yani tuvuke kuzini. Baby mpenzi nitakupenda, sitokususa, penzi nitakupenda mpaka kufa, penzi nitakupenda, sitokususa, penzi nitakupenda mpaka kufa. Oe, imekaa hiyo mwanangu da. Hii ndo nyama sasa, hii ndo nilikuwa naitaka hapo sasa hivi fresh. Hapa sasa ngoja nipite na verse ya pili. Ahona na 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 4G. Oh. Oya.
Wafuji.
Ah, Mr. Gingo.
Oa.
Niambie mwanangu.
Vipi mkubwa?
Freshi, wapi maeneo?
Mimi niko maskani ndo natoka hapo. Vipi upo geto hapo?
Nipo geto hapa, nipo zangu, si unajua tena mishe zangu zile.
Ah, poa basi nataka nije mara moja, nakuja sio muda.
Poa, njoo usioche au vipi?
Ah, poa, dakika 5 ndo nitakuwa mwanangu.
Poa, haina noma.
Ah, poa.
Poa. 4G. Ah, pita tu Mr. Gingo.
Oa.
Pita tu. Oya, kwaje?
Vipi mwanangu?
Freshi.
Familia?
Unyama.
Kama kaa.
Unaona huko.
Mbona tena dai vipi?
Mazingira Kama mazingira yangu mimi sina piga na muziki.
Eh. Wewe mwanangu wewe. Hadi vitabu hivyo.
Ya unapoona ndio maana nimechukua hiki. Nimeacha kile, yani kile kimejaa ndio maana nimechukua hiki.
Ah, oh, kwa hiyo mwanangu unapiga na issue za muziki mwanangu?
Sana.
Ah, mwanangu acha kunitania.
Yaani mimi kili tala.
Mbona kama unataka nikufanyie surprise wewe mwanangu?
Hata wewe ukiamua ni kugema vipi fulani hivi nakupa.
Ah, mimi sio pigo zangu hizo.
Mimi unyama sasa hivi.
Sasa sikia mwanangu. Oh, mwanangu mimi nilikuwa na mishe mwanangu. Unataka nisaidie?
Niambie wewe si bro zangu.
Ah, oh, sikia mwanangu. Oh, kuna mali pale nataka kukuja. Kuna mali nakuja pale. Unafanyaje sasa? Sasa mimi nataka niachie mazingira hapa nipige. Ukusi unajua shemeji yako maskani.
Walengo umenyia mgeto.
Mimi nataka nipige. Sasa unauliza ndio mwanangu. Mimi nataka nipige. Nataka nipige humu ndani.
Basi poa mwanangu, ila nikwambie kitu kimoja. Zingatia shuka. Zingatia shuka.
Oh, siwaze mwanangu, sio sawa shuka, siwaze afu kuachia na pesa hapa kwa ajili ya sababu. Ila fanya kitu kimoja sasa. Wewe ngoja nikutume town, sawa? Nikutume town ili usikae kinyonge. Poa, shika hii hapa. Uende town, sawa? 5,000 utachukua kwa ajili ya chakula nini na nini. Afu 5,000 utanibebea ile dawa ambayo naipendaga ile.
Ah, basi poa, haina noma familia.
Poa mwanangu. Sasa mpaka majira ya saa 12, saa 1, saa 1 hivi nitakuwa fresh.
Basi Poa, sasa kama hivyo sikia, ukiwa fresh kanicheki basi.
Nitakuwa nishamaliza. Basi huwa nakurukia kwenye simu. Poa, familia. Baridi mwanangu.
Poa.
Poa poa.
Mwenyewe ndio nilikuwa namalizia malizia hapa japokuwa wewe familia ila haina noma.
Ah, poa, haina noma. Mimi sikupata mwanangu.
Macho mekundu kama taa za barabarani,
Basi poa.
Poa.
mdomoni harufu imejaa moshi. Wanajiona wako juu ya dunia, lakini ndoto zao zimefifia.
Baby, mimi nataka kuondoka.
Hawajui wanachofanya, ndoto zao zinapotea bure.
Baby, sio mshangae. Sio riziki, unataka tena.
Kila kona unaongea pupa, mikono imejaa majani ya kijani.
Unajua
Wanasema life iko simple, lakini mifuko itu. Mama anawaita nyumbani hawasikii.
Baby, mimi naenda.
haina shida baby. Usijali.
Umeenjoy? Kweli?
Nimeenjoy sana.
Basi sawa.
Poa. Mashallah, mashallah, asante.
Bye. Haya.
Kuna ukweli usiofichika, maisha si ndoto tu, njia zenye majaribu, ndipo tunapojifunza kusimama. Ukweli huu wa maisha hauna pazia, hauna
Wewe vipi tena?
Nataka niende kwa rafiki yangu mara moja.
Fanya nini?
Kuna kitu nimekisahau.
Wewe si mtoka hospitali unasema unaumwa wewe au sio wewe?
Ndio dada, ninaumwa.
Hapana, naomba tuende nyumbani kwa sababu kuna shughuli zingine tujamaliza kufanya. Nikafanya shughuli zangu, naomba ukapumzike nyumbani.
Wapo wanaoanguka,
Nakuomba dada, hiki kitu ni cha muhimu.
Aya, nenda lakini usichelewe kurudi.
na wapo wanaosimama tena.
Utanikuta nyumbani.
Hakuna aishiye bila kivuli, lakini nuru huja mwishoni. Hata giza likiwa nene, tumaini halikufichwa. Ndoto zikivunjika
Baby, samahani kwa kuchelewesha.
Da, sasa baby unanichelewesha sana. Ulikuwa wapi bwana?
Ai, samahani, nilikuwa hapo nje. Sasa nikaona mlango umefunga nikajua una watu ndani.
Yaani nimekaa, nimekusubiri sana, nimekusubiri sana baby.
Samahani, nikajua uko na mabesti.
Ah, hamna, mabesti wapi? Kadi mimi niishi kupigia simu mimi na wewe.
Sawa, niambie.
Ah, nimekumisi tu baby, si unajua?
Kweli.
Nimekumisi sana.
Mimi nimekumisi.
Karibu basi ukae baby.
Asante.
Kae baby, niambie.
Najipya.
Mm, Da, na mimi nimekumisi sana baby.
Nimekumisi tu. Ni kweli.
Yaani nimekumisi mpaka ni
Unaonekana umechoka sana.
Hamna baby, mimi nimechoka, mbona nipo imara tu.
Kweli.
Eh, nipo imara kabisa. Umeona hata na nguvu. So unajua hata muda mwingine naenda kupiga hata gym na nguvu baby, usijali.
Ah,
Ila nilikuwa nimekumisi sana baby.
na mimi si unajua.
Kweli.
nene, tumaini halikufichwa.
Tambo.
Ndoto zikivunjika vipande, moyo bado unaweza kuota upya. Ukweli huu wa maisha hauna pazia, hauna kificho, ni machozi na tabasamu ndizo zinazoandika safari yetu.
Baby, samahani kwa kuchelewa.
Ukweli huu wa maisha hauna pazia, hauna kificho, ni machozi na tabasamu safari yetu.
Baby, mbona umechelewesha sana? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani mpaka sasa hivi?
Ndio.
Ah, mimi nishachoka bwana. Umechelewa sana.
Nilikuwa nasubiri dada aondoke.
Mimi siwezi kufanya.
Hapana baby.
Mimi nimechoka baby, siwezi nikafanya. Kweli.
Hapana.
Mimi siwezi nikafanya. Baby.
Kificho ni machozi na tabasamu ndizo zinazoandika safari yetu. Ukweli huu wa maisha hauna pazia, hauna kificho, ni machozi na tabasamu, hauna kificho, ni machozi na tabasamu ndizo zinazoandika safari yetu. Ukweli huu wa maisha hauna
Ah, baby.
Bye.
Nimefurahi sana.
Haya, asante, mimi naenda.
Ah, poa.
Mbona unashtuka vipi? Mpaka sasa ulikuwa unafanya nini? Hebu njoo mara moja hapa. Unataka kuniambia kwa rafiki yako muda wote ulikuwa unafanya nini?
Kuna kitu nilikuwa nakisubiri dada.
Kitu gani? Ulikuwa unasubiri muda umetoka muda ujue wewe hapa.
Ni kweli.
Yaani unanijibu kirahisi tu eti. Sina kuuliza. Unajibu kirahisi tu eti.
Samahani dada, haitajitokeza tena.
Kama hutaki shule ni bora uniambie mapema nikurudishie huko kijijini. Mimi sitaki.
Hapana, napenda kuendelea na shule. Napenda sana masomo yangu dada.
Alafu nimepata habari zako huko mitaani. Nasikia ushaanza habari za wanaume, hivi ni kweli?
Hayo mengine wananizingizia dada, sio kweli.
Kwa hiyo na wewe mtandio wako uko wapi?
Nimeusahau kwa rafiki yangu.
Haya, sawa.
Ngoja nikabadilisha nguo.
Kuna UKWELI USIOFICHIKA, maisha si ndoto tu, njia zenye majaribu, ndipo tunapojifunza kusimama. Ukweli huwa maisha.